Umezungumza mazungumzo, negotiation. Ukweli wa negotiation upo wapi? Maanake tunashuhudia Irani hivi karibuni, waziri wa mambo ya nje alitoka hadharani akasema hatuna mazungumzo na Marekani ya moja kwa moja, ila sisi tuna mazungumzo na Oman namna gani ya kuweza kufanya navigation kwenye huu mlango bahari kati ya sisi na jirani yetu. Lakini baadhi ya nchi wanasema kwamba hakuna mazungumzo ya moja kwa moja, ikiwemo Qatar anasema mazungumzo ya moja kwa moja hayapo, ila sisi tunaamua tu kukaa kuondoa uhasama uliopo kwa sasa hivi. Lakini pia nchi za Mashariki ya Kati nyingine pia zinasema kwamba sisi ndo tunafanya majadiliano, Marekani tumemtoa kwanza kwenye haya majadiliano, tunakaa sisi tuangalie tunawezaje kusuluhisha hili, then Marekani sisi tutamwita baada ya kufikia hitimisho. Hivi ukweli wa mazungumzo yanayoendelea mpaka sasa hivi ni upi? Iran anasema sisi hatupo kwenye mazungumzo ya Marekani, Marekani anasema tupo kwenye mazungumzo, ikiwemo Trump jana tuliweza kutoa hiyo kauli kwamba mazungumzo yanaendelea na Iran, lakini anasema lazima wakubali masharti ya mazungumzo, wakikataa unajua kitu gani ambacho kinafuata. Ni kauli ya Trump ambayo jana aliweza kuizungumza. Kwa hiyo kwa mtazamo wako uwazi wa mazungumzo ya haya kuyamaliza ni yapi?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza niseme kwamba nimesikitika sana na nimekuwa nikisikitika kwa namna ambavyo mataifa makubwa yanapokuwa yanafanya mazungumzo huwa yanatumia kama sehemu ya mbinu zao za kimkakati za kubuy time au kuvuta muda au kusababisha adui aamini kuwa kuna mazungumzo yanaendelea ili asijipange.
Asijipange.
Nikimaanisha kwamba kwa mara kadhaa Marekani amekuwa sio loyal kwenye masuala ya mazungumzo. Kipindi cha awali cha operation ya awali, ile Operation Midnight Hammer ambayo ilianza kipindi kile cha nyuma kabla hii vita kuanza, walikuwa katikati ya negotiation, Marekani ikafanya nini?
Mashambulizi.
Ikafanya mashambulizi. Kwa mantiki ilianza Israel, baadaye Marekani ikajoin in katika mashambulizi. Lakini pia hata wakati huu pia kipindi inaanza hiyo Operation Epic Fury, kulikuwa pia kuna mazungumzo.
Fury, yeah.
Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba mazungumzo imekuwa ni kama kivuli tu cha kujipanga na kuhakikisha kwamba Irani labda ajisahau, alafu ili wao waendelee na hatua. Kwa hiyo katika mantiki hiyo sasa, hii inamaanisha nini? Ukiangalia kwa ukaribu, ndio sababu kubwa inasababisha Irani kwanza wafanye negotiation kimkakati. Na ndio maana siku zote ukiangalia kauli za viongozi wa Irani wanasema sisi pamoja na kwamba tuendelee na negotiation, lakini jeshi letu lipo na high alert. Hata nani speaker nani Ghalibaf, kwa maana speaker wa bunge la Irani amekuwa akisema hivyo, lakini viongozi wakuu wote wa Irani pamoja na Abbas Araghchi ambaye ni waziri wa mambo ya nje amekuwa akilisema hilo. Sasa hii inamaanisha nini kwenye swala la negotiation? Ukiangalia kwa ukaribu, Irani haiwezi kukubali hadharani kwamba tuna negotiate.
Hawezi kwa nini?
Hawezi kukubali.
Kwa nini?
Kwa nini hawezi kukubali? Kwa sababu hawaamini kuwa Marekani ni watu sahihi wa kunegotiate nao kwa sababu ya historia. Na ndio maana waga wanataka mpaka kuja kutangaza matokeo. Kwa mfano, awali Irani ilikuwa inakataa kwamba hatu negotiate, hatukubaliani na chochote, hatujaanza kuzungumza na Marekani. Ghafla siku ya mwisho baada ya kuona kuna matokeo chanya yamepatikana na ile MOU ya point 14 au memorandum au yale makubaliano, yale ambayo yalisababisha vita ikasimama kwa kipindi fulani kirefu, yalivyoonekana yanakaribia kukubaliwa, dakika za mwisho ndio Irani wakaja kusema hadharani.
Ya kuvunjwa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Irani kwa sasa kimkakati hawataki kutuma message kwa raia wake na hawataki kutuma message kwa majeshi yake kwamba tuna negotiate, kwa sababu anajua hiyo inaweza ikasababisha spirit ya raia na spirit ya jeshi ikashuka, kwa sababu wakaona kwamba kumbe negotiations zinaendelea, wakarelax, na labda hata ule readiness, ule utayari wa kupambana ukapungua kwa upande wa majeshi yao. Na ndio maana sasa ile message hawataki kuituma kwa raia wao na majeshi yao, ili wao waendelee kunegotiate kwa siri mpaka hatua ya mwisho itakapoonekana kwamba deal halisi inakaribia kufanyika, ndipo watangaze hadharani matokeo na si negotiation. Kwa hiyo ni swala la kimkakati kuhakikisha kuwa raia na majeshi wanaendelea kuwa on high alert, kwa sababu ile message ya negotiation inaweza ikasababisha wakarelax na kuona kwamba kumbe sasa wanazungumza, kwa hiyo tusikae kwenye mifumo yetu ya ulinzi wa anga na mifumo yetu mingine, kwa sababu kila kitu kinaenda vizuri, negotiation is ongoing.
Sawa.
Kwa hiyo unapiga mstari kwamba licha ya kukanusha, lakini wanafanya mazungumzo chini kwa chini.
Wanafanya mazungumzo.
Sawa bwana, tunaendelea kupiga story hapa kuhusiana na geopolitics.